Tajiri wa roho safi mwenye uchu wa kuleta elimu kwa watu na wajifunze mengi kuhusiana na tiba ya asili, miti shamba pamoja na vitabu vitukufu kupitia Qur'ani tukufu, Zaburi, Injili na Torati. Na leo hii nimekuja na sura nzuri sana. Sura hii ipo katika juzu amma, ni sura inayoitwa Zilzala. Sura hii ina maajabu mazito sana, na mimi nikasema leo nataka nikupe faida wewe mtu wangu wa nguvu, na ukaitumia hii ili iweze kukufunulia mengi yaliyojificha katika ulimwengu duniani na mambo mengine yote. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo, Bwana asifiwe, haleluya. Na niko hapa basi kuweza kuwapa elimu hii, lakini kwa watu wangu wa jadi nasema mwika mwika mbui, ndiyo tunavyosalimiana hivyo kule kwetu nyumbani. Jina langu ni Dr. Kapilima, the King of Three Tanzania, mfalume wa miti Tanzania. Niite Kapilima Wizadi, niite Kapilima Spiritual. Na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja nenda Facebook kanitafute Dr. Kapilima maarifa yangu au Mbui Chibwaki dawa za asili. Nenda kule Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abo au Mchawi 88, TikTok Kapilima Production au Kapilima Spiritual, Twitter Kapilima Medicine. Lakini Gongo la Mboto mwisho, Dar es Salaam Tanzania ndiko tunakopatikana. Karibu dukani kwetu ujipatie dawa za jumla na rejareja. Tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri wa maradhi mbalimbali na matatizo mbalimbali. Hapa YouTube basi naomba usubscribe channel yetu ya Kapilima Production au ya Mbui Chawagi. Mungu awabariki sana. Basi chukua siri hii pale unapotaka kwenda kulala, umeshafanya kazi zako zote na unataka kwenda kupumzika ili upate usingizi, basi soma sura hii ili kupata miujiza, kupata kuona maajabu makubwa kabisa. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tia nia alafu soma hii Bismillahir Rahmanir Rahim, iza zunzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqala wa qala insanu ma laha. Hii sura isome yote mara 11. Mara 11. Ukishindwa sana basi mara moja. Nuia kupata miujiza. Lala akili yako ikiwa imetulia, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakufunulia na utaona miujiza mingi sana. Lakini mkeo au mwanamke yoyote mjamzito umemshika uchungu na anataka kwenda kujifungua salama salimini, basi mwandikie kombe hili kwa zafarani na miski, mpe anywe, atajifungua salama.